Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Waliotoka Katika Giza Kuingia Katika Nuru, kipindi ambacho kwamba mara nyingi tunachukua nafasi hii kuzungumza na ndugu zetu ambao kwamba waliingia katika Uislamu, mwanzo walikuwa si Waislamu na wakajiunga na Uislamu, ima wamechukua miaka 3, miaka 9, miaka 10. Mara nyingi sisi hupenda kuzungumza nao watupatie akhwali na habari mbalimbali ambazo kwamba walikuwa nazo kabla ya kuingia kujiunga katika Uislamu. Na leo alhamdulillah, katika kipindi chetu kuna ndugu yetu mmoja ambaye kwamba atatufahamisha majina yake na kutufahamisha kwamba kabla yeye kusilimu alikuwa dini gani na baada ya kusilimu alichagua dini gani, na kisha mengi, mengi zaidi tutapata hapo mbele. Naam Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam Sheikh, utaweza kutufahamisha majina yako kamili?
Mwanzo kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naitwa Philip Macharia Kamau Macharia. Baada ya kusilimu nikaitwa Mustafa Kamau Macharia.
Naam Bwana Mustafa Kamau, kabla wewe kusilimu na kujiunga katika dini ya Kiislamu, je, ulikuwa Mkristo wa dhehebu gani? Kwa maana katika Ukristo kuna madhehebu mengi kama vile PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness, ACK, kuna wale wanajiita Makorino, kuna wale Legio Maria, kuna wale Israeli. Je, wewe ulikuwa katika dhehebu gani katika dhehebu ya Kikristo?
Mwanzo mimi kuzaliwa nilizaliwa Mkatoliki. Mama yangu baba yangu walikuwa Katoliki. Nikawa nashiriki Catholic, nikakuwa Catholic. Baada ya muda nikaona imani yao haiendi na mimi. Maana kuna siku moja tulikuwa kwa mafundisho ile ya ndio tubatizwe, kuna mafundisho mnapitia Catholic. Nikiwa kijana mdogo, in fact nilikuwa na miaka 14. Niliwahi uliza mwalimu wangu wa mafundisho, na hiyo ndio ukweli yenye iko. Niliwahi kumhoji nikamwambia, wewe unatufundisha, nyinyi mnatufundisha Mungu ni watatu ndani ya mmoja hapa. Lakini mimi nikisoma Biblia, juu nilianza kusoma Biblia nikiwa mdogo sana. Musa, sikio nilikuwa namjua Musa, lakini sasa namjua Nabii Musa alayhi salam. Ambaye ni mtume katika mtume Mwenyezi Mungu ambao napenda zaidi kulingana na historia yao. So Mwenyezi Mungu akiongea na Musa anamwambia msiwe na miungu mingine ila mimi. Lakini sasa pale kwa Katoliki tukawa tunafundishwa Mungu watatu ndani ya moja. So niliweza kuuliza mwalimu, na pengine atakuja kuniona kwenye mitandao, kwenye Facebook, kwenye YouTube. Atakaponiona labda atakumbuka hiyo mambo nilimuuliza nikiwa mdogo. Nikamuuliza, kwa nini mwalimu anatufundisha Mungu ni watatu ili hali Musa ambaye alikuwa akiongea na Mungu anamwambia usiwe na miungu mingine ila mimi? Sasa aliniambia, we, alikuwa akiniita Philip. Philip, kama hauta we si tulikuta hivyo, na kama hautawacha hivyo basi nisiwahi kuona kwa hii darasa. Ilikuwa shule moja inaitwa St. Teresa pale chini karibu na Paul Machanga. Tulikuwa tukitoka shule saa 10 tunaenda mafundisho mpaka 6. So aliniambia, Philip, kama hauta si tulikuta hivyo, na kama hautafuata hivyo basi nisiwahi kuona kwa darasa yangu. Basi kuanzia hapo nilimwambia mwalimu, hutawahi niona maana umeshindwa kunipea jibu. Nilitoka hapo nikaenda kanisa lingine inaitwa AIC ambayo President Moi alikuwa anashirikigi. Kila Sunday alikuwa anakuja. Lakini pale juu sisi tulikuwa watoto wa mtaa, tulikuwa tunaenda kanisa bila viatu. Ni miaka ya zamani. Wazazi wetu walikuwa hawajajiweza vile. So tukaona watoto wenyewe wana viatu, watoto wao wazazi wao wanajiweza, wanabaguliwa, wanawekwa kando. Sisi wengine tunawekwa kando. Nikaona pia hapa apaleti niliweza kujiondoa, nikakuwa sasa hata siendi kanisani. Babangu alipoambiwa na mwalimu ile maswali nimemuuliza, babangu alitaka kunipiga. Lakini mamangu alimkanya akaambia achana na mtoto juu yako kutukana mwalimu, ni maswali tu amemuuliza, achana naye. So nikawa sana kaaga. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulihamia mtaa inaitwa Bondeni. Nikiwa kijana mdogo mwalimu. Nilikutana na vijana wa Kiislamu marika zangu wenye tulikuwa tunasoma nao Kimathi Primary. Nikauliza mmoja anaitwa Mohamed Awadha. Nikamuuliza, na nyinyi kwa nini yenyu kwa msikiti yenyu hii mnaombaga Muhammad? Awadha aliniambia hapana, Muhammad ni mtume. Nikamwambia hapana, nyinyi mnaabudu Muhammad. So tulianza kuwa na majadiliano, na ilikuwa ni kwa muda wa miaka 3. Tunaambianaga mpaka tunataka kupigana. Mwisho nikasema acha nisome Qurani. Sasa nimeanza kuwa kijana mkubwa, nikaanza kujisomea, nikaenda jandoni, kutoka jandoni nikaendelea kusoma. Sasa hapo ndio nikaona hala, hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qurani anamwambia Mtume Muhammad, wewe si chochote, na bila shaka kabla yako kulikuwa na mitume wengine. Sasa hapo sikuuliza maswali, Kaangalia tena Biblia inaniambia Yesu alitumwa kwa particular wana wa Israeli. Nikajiuliza how come? Na mimi si Muisraeli, basi hakutumwa kwangu. Tukizidi kusoma mimi mwenyewe najifungulia Korani, sifungulii na mtu. Nikakuta mtume anasema, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, si Muhammad anasema, sikukutuma ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Bila shaka hapo ndio nilifunguka macho nikaona ala, kwani Muhammad ndio mtume wangu ambaye nilikuwa hata simuamini, simtambui. Jamaa mmoja anaitwa Omari, nilimkuta nikamwambia leo mimi nataka kuwa Muislamu. Na nilikuwa nimeweka ahadi na Mwenyezi Mungu siku hiyo. Kaambia Mwenyezi Mungu isiingie jioni kabla sijasilimu. Ika time inaenda nataka kusilimu, naogopa marafiki zangu, mamangu atasemaje, babangu. Though mimi ni kijana mtu mzima nimetahiri, lakini nadipendi kwa wazazi na kula kwetu. Alisema potelea pote. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mgambo. Alikuwa mgeni Nakuru. Ilikuwa mwaka wa 88. Basi nikaambia Omari, akaniambia nenda uoge. Hata ndio alinipea sabuni yake. Juu niliogopa kwenda kwetu. Akaniambia ingia bafu yetu ndio ile. Nikaingia bafu. Akaniambia njoo. Tukaingia kwa huyo mwalimu alikuwa anaishi kwa plot yao. Nikamwambia mimi nataka kuwa Muislamu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ni story ndefu lakini tuachane na urefu. Ni ukweli nimeona. Maana mimi nilikuwa najua Waislamu Mungu wao ni Muhammad. Lakini kwa kiukweli nimekuja kuona Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mmoja na dini ziwe zaidi ya moja. So na katika utafiti yangu mimi nimejisomea, sikusomewa. Na niliwahi uliza maswali sikuwahi jibiwa. Ila Mwenyezi Mungu ndiye amenijibu kupitia kwa kitabu yake. Na mimi ni msomi wa Biblia sana. Na ukweli hata ukisoma Biblia, in fact 90% ya mimi kusilimu ni Biblia, hata si Korani. Maana hakuna mahali Yesu amesema niabuduni mimi ni Mungu. Anatuambia tumwabudu Mwenyezi Mungu, Mola wetu na ndio Mola wake. Kwa mfano kuna nini kwa Biblia na nilipenda sana kuisoma. Inakuwa ni Yohana 17:3. Yesu anatuambia na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. So nilikuja nikaona kwani Yesu ni mtumwa si Mungu. Sasa nikakompea na ile ya Musa. Mwenyezi Mungu anasema ni mimi peke yangu. Nikawa Muislamu ndugu yangu. Na kuanzia hapo nikawa Muislamu na mimi ni Muislamu. Yes, na ningehusia ndugu zangu ambao hawajasilimu, kama wataona hii clip, wasiende kusomewa kanisani. Tafuta kitabu ya Mwenyezi Mungu, soma. Tafuta Biblia, soma. Na wallahi itakuelekeza kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Utamwabudu Mungu mmoja. Na Uislamu sio vita. Uislamu ni kumjua Mungu mmoja. Na imani hiyo imekuja na baba yetu Adam mpaka Muhammad. Mitume wote 25 wamekuja na itikadi moja ambayo inaitwa tauhidi. Tauhidi ni kumjua Mungu mmoja.
Naam, barakallahu fikum kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya. Alhamdulillah, tunazidi kukutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba walisilimu, walijiunga na Uislamu na hali ya kuwa walikuwa sio Waislamu. Leo tunapata habari kutoka kwa ndugu yetu Mustafa Kamau ambaye kwamba yeye kabla kusilimu ametueleza habari yake. Kabla kusilimu ametembea baadhi ya makanisa na akaona mwisho kabisa ni Uislamu ndio utakuwa dini ambayo kwamba itaweza kumuongoza na kumpeleka katika njia, katika janna. Kwa hivyo ndugu yetu Bwana Mustafa, je, uliposilimu ukarudi kwa wazazi wako, ukarudi nyumbani kwa wazazi wako, je, uliwaambia moja kwa moja nimesilimu ama ulichukua hatua gani ili kuwajulisha wazazi, ama wazazi walipata kujua vipi ya kwamba wewe umesilimu?
Niliporudi nyumbani nilichukua kama siku tatu. Nikaambia mamangu. Okay, mamangu alikuwa mkali lakini pia alikuwa anasikizaga. Nikamwambia mama, unajua mimi tangu juzi nimekuwa Muislamu. Na baada ya kusilimu ule mwalimu alinisilimisha, alinieleza kitu ya kwanza, wazazi wako kama si Waislamu waheshimu. Na waheshimu kabisa, na ile mambo mko mnakaa muendelee kukaa nao. Kiukweli nilikuwa mjeuri sana. Lakini baada ya yale maneno mwalimu Mgambo alinipa, akaniambia bila pepo yako iko chini ya wazazi, ya miguu ya wazazi wako. So hiyo kitu niliweka kumjua mzazi wangu ni nani na kumjua Mungu zaidi. Akaniambia heshimu wazazi wako kwa vyovyote vile, japo si Waislamu. So na kuanzia hapo wallahi mpaka mamangu amekufa 2014. Tukuja tukakuwa maswaiba. Mamangu alistuka tu kwanza, lakini rudi akaniambia sawa, bora unaabudu Mungu na unaniheshimu, umeniambia umeambiwa.
Wewe endelea. Nikaendelea na Uislamu wangu, mamangu hakunizuia. In fact alikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani, mamangu alikuwa anajua Ramadhani mbele yangu, ananikumbusha, unajua kipindi fulani mtafunga. So hata nijaribu kuhusia mama, kumpa mamangu tashkil, nimpa dawa dawa dawa, lakini maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu alimchukua kabla hajakuwa Muislamu. But mamangu aliheshimu dini yangu. Na watazamaji niwaambie, tangu mamangu alipojua nimesilimu mpaka amekufa, hakuwahi niita Kamau. Mamangu aliniita Mustafa. Ever ever. Hata nilipozaa mtoto wangu wa kike mwaka wa 2008 nilimtaja mamangu Hamida Wambui, mamangu anaitwa Mary. Lakini mtoto wangu nikatoa Mary nikaweka Hamida. Mama yangu alifurahi sana na akasema hiyo ni jina nzuri kwa mtoto wako Hamida. Hata alimuita, hakumuita hata Wambui, alimuita Hamida mpaka kifo chake, na walipendana sana. So mama yangu hakureact vibaya. Okay, mzee yangu hakuwa mzee mpole sana, hata alisema endelea kama huko ndio mwana kuzuri. Bora ni maadamu ni njia ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, uendelee. So hawakureact vibaya. Na nikwambie kwa familia yetu yote yote, tangu kizazi mwanzo wa ile familia najua kuanzia kwa babu na babu, mimi babu wa mababu nani wote, mimi ndio wa kwanza kusilimu. Na alhamdulillah tuko sasa. Mimi kuna ndugu yangu anaitwa Dhairo ama Abdalla, na dada yangu mmoja anaitwa Hamida pia kama msichana wangu Hamida Wangechi. So tuko watatu kwetu Waislamu na watoto zetu, na alhamdulillah watoto wetu wanaenda madrasa wamesoma. Hata wengine kwanza watoto wa ndugu yangu mara mingi ndio mimi waulizaga kitu kinichanganya, naitaga ule ametajwa mimi Mustafa Kamau, namwambia hebu niambie kunaendaje. Na alhamdulillah tuko poa, watoto wetu wamezaliwa Waislamu, but sisi ndio wakusilimu, na alhamdulillah tuko poa, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Amin. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Kwa watazamaji wetu ambao kwamba wanazidi kufuatilia kipindi chetu hichi, walitoka katika giza na kuingia katika nuru, yani bimaana walitoka katika hali ya upotovu wakaingia katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio njia iliyonyooka. Na leo alhamdulillah tumeweza kukutana na Mustafa Kamau, ni mmoja wapo katika wenyeji wa mji huu wa Nakuru, ambao kwamba mara nyingi amekuwa akipitia pengine YouTube yangu na kuangalia kazi tunayofanya. Leo ikawa ni siku muhimu wa mimi kukutana naye ana kwa ana ili kuzungumza kabla ya kusilimu na baada ya kusilimu kwake hali imekuwa vipi. Je, Bwana Mustafa, je, na marafiki zako ambao kwamba walikuwa wakicheza nawe pengine karibu, mkienda nao church siku za Sunday hivi na hivi na hivi, je, wewe kusilimu kwako ulichukulia katika hali gani?
Wallahi wengi wao, kwanza kuna mmoja mwenye tulienda jandoni na yeye, hata tumekuwa naye leo in fact nikitoka hapa medical. Alikuwa kama kunikejeli, umeingia kwa dini ya Waswahili watu wavivu. Nikaambia hiyo isikusumbue. Maana hata wewe kwenye wiko ulikuta uliletewa au jui. Kitu muhimu ungefanya ni ungesoma ujue Uislamu ni nini. Na yeye alichukulia mzaha, but baadaye alikuja akaona kweli huyu jamaa ni real na anafuata Uislamu. Na sikufuata Uislamu nipewe mke ama nipewe mahali. Mke wangu alikuwa Mkristo, anaitwa Maria Mwanjiko, amesilimu baada nimemuoa. So Uislamu niliingia kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sikuingia labda kuna advantage fulani nitapata. Hapana, niliingia kwa sababu ndio mwelekeo, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu leo hii, Mwalimu Abubakar, sisi Waislamu tunakufa, Wakristo wanakufa. So lazima Mungu wetu ni mmoja. Lakini kuna mmoja yetu baina amepotea njia, aidha sisi ama wao. Sasa cha muhimu useme oh, Mustafa aliingia kwa, hapana, lazima Mungu wetu ni mmoja. Mungu hawezi kuwa mmoja. I mean, dini ziwezi, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mmoja na dini ziwe mingi zaidi ya moja, dini ni moja.
Asante sana, asante sana ndugu watazamaji wetu. Huyu ni ndugu yetu Mustafa. Leo baada ya kusilimu kwake, uhusiano yeye na marafiki zake ulikuwa vipi, na ameelezea kwamba kuna baadhi wengine walichukizwa na jambo hilo na wengine wakamuunga mkono, bimaana ya kwamba Je, Bwana Mustafa, je, wewe uliposilimu na kabla ya kusilimu, je, tabia zako zinafanana wakati wewe ukiwa hali ya kuwa bado ni Mkristo na wewe ukasilimu kaingia katika Uislamu, je, tabia yako ama mwenendo wako, je, ulikuwa ni ule ule ama kuna mabadiliko yaliyobadilika kidogo ama ulikuwa katika hali gani?
Ndugu yangu, mabadiliko ni mengi na mengi na mengi na mengi. Mimi nikiwa Mkristo niliwahi endaga disco. Ilikuwa ndio kuko Savana na jamaa rafiki yangu, na alinifundisha kunywa pombe. Na akaniambia pombe kwa Ukristo haijakatazwa, na kuchukua wasichana kufanya nini. Lakini baada ya kusilimu, okay, sisemi nilikuwa mzuri, niliendelea na wasichana nini, lakini baada ya muda Nikajua kuna kaarticle niliona kwa gazeti, Mohamed Ali ule alikuwa bondia marehemu wa Amerika. Alitoa story akasema kila jioni nikienda kwa kitanda yangu mimi hujiuliza, je, nikifa saa hii nitaenda mbinguni kwa ile mambo nimefanya leo mchana mzima? So hiyo kitu iliniingia, nikaona hakimu wa kila mwanadamu ni wewe na nafsi yako. Aje leo hii nikienda kwenye nikikaa nianze kukusema wewe imamu, najua ni dhambi nimefanya. So na kila mwanadamu ukifanya kitu, utakapo relax kwako, utakapopumzika jioni, kila utakumbuka kila ulichofanya mchana. Leo hii nikienda kwa lodging na mwanamke ambaye si mke wangu, najua ni mambo mbaya naenda kufanya. So wewe ni judge wa wewe mwenyewe, ujue leo nikifanya hivi niife katika hali hii nitaenda motoni. So lazima nilibadilika na ilinichange tena mahali pakubwa sana, maana kwa Ukristo, sisemi kwa ubaya, kuna mambo ukifanya uende na uende utubie. Mathalan nikiwa Catholic, ulikuwa ukifanya makosa, na nilikuwa kijana mdogo, tunaenda kanisani ile yao kubwa, ile cathedral, kulikuwa na sanamu kubwa na jamaa ameambikwa, tunaambiwa ni Yesu, na kuna sanamu kadogo ka Mariamu mama, tukaambiwa ni Mariamu, na Mariamu bado ameshika katoto kengine kachanga, tena ni Yesu. Unashangaa Yesu ule na ndio huyu, na mbuzi ziko hapo. Sasa unaenda unapiga magoti hapo unalia. Oh, Alhamisi, ilikuwa Thursday. Jumatatu nilifanya, sijui nilifanya, nisamehe. Sasa Ukristo unaweza fanya na utubu. Lakini kwa Uislamu kuna madhambi utafanya wewe ukijuaga hii ni mbaya. Kwa mfano leo nitoke hapa niende kwenye kwa waganga, sijui nataka kwenda kutafuta nini. Najua hiyo ni shiriki nimefanya, ni makosa na ndachomwa. So Uislamu inaendana na tabia na mwenendo wa binadamu. Unajua nikienda kama naenda kwa hii njia mbaya, ukabadilika ukaona hii ni njia mbaya, utawacha tu obvious. Maana Uislamu inakwambia hiyo njia ukienda ni motoni. Na kwanza Uislamu kwanza muhimu kwanza, wachana na tabia. Kwanza ni kumjua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hiyo ndio nilijua umuhimu kwanza. Mimi nilikuwa natafuta Mungu Abubakar. Si natafuta, nilikuwa natafuta Mwenyezi Mungu. Kwanza nimjue Mungu ni Mwenyezi Mungu ni nani. Sasa kwenye Uislamu ndio Mungu ameelezewa. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, ingia kwa kitabu yake utamjua yeye ni nani, ameumba vipi, yeye ndio aliumba ama aliumba, utajua. Utajua Yesu ni nani. Unajua conflict hapa inakujiaga Mkristo na Muislamu. 90% ya Mkristo anajua Yesu ni Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa mfano ndani ya Qur'ani, anakuambia Mariamu na mwanawe walikuwa ni watu wangwana, na Mariamu na mwanawe walikuwa kila chakula, na unajua maana ukisha kula chakula mwisho utaenda chooni tu. Sasa Mwenyezi Mungu akuza waungu gani wanaokula na kwenda choo? Amuangalie mifano hii muone. So Uislamu unaendana na tabia.
Na hiyo ni Qur'ani sura ya 5 Suratul Maida aya 116. Ya, kwa hivyo ndugu yangu ameelezea kinago baga na ameelezea kiwazi kwa wale ambao kwamba wanatazama kipindi chetu. Bado tunazidi kuhusiana na wale mtu yote ambaye kwamba pengine yuko hapo na anatazama na amewahi kusilimu na angependa kukutana na sisi ili tuweze kukaa pamoja na kuzungumza na kujua vipi alisilimu vipi na hali gani, basi ataweza kutucontact ama ataweza kusema na sisi kupitia nambari 0725 23 7763, yani katika lugha ya Kimombo 0725 23 77 63. Tuko katika kipindi cha waliotoka katika giza na kwenda katika nuru, tukiwa katika msikiti wa Jamia, msikiti mkubwa wa Nakuru, msikiti wa Jamia Mosque, ambao kwamba ndio leo shughuli hizi zimefanyika. Na leo kama tulivyosema, tuko na ndugu yetu Mustafa Kamau ambaye kwamba kabla ya kusilimu alikuwa ni Mgalatia, alikuwa ni mlokole ambaye kwamba alishikilia imani yake kisawasawa, na ametembea katika baadhi ya makanisa mbalimbali, na mwisho akaona nuru ni Uislamu na akaingia katika Uislamu, na pia vile vile sasa hivi yuko katika imani ya Kiislamu, alhamdulillah. Kwa hivyo namuomba tukimalizia kipindi chetu aweze kuhusia wale ambao kwamba watakuwa wanatutazama na hali ya kuwa pengine wanataka kusilimu na hali ya kuwa pengine mguu mmoja uko nyuma, mguu mmoja uko mbele, yani mtu anaona sijui nikisilimu sijui niache. Je, Bwana Mustafa, ungewahusia nini hawa baadhi ya ambao kwamba wangependa kusilimu?
Sasa kile ningewaambia mtu ambaye si Muislamu yoyote, kama unaamini Mwenyezi Mungu na unataka kuona pepo yake, mpaka tu utasilimu. Haina tu tusiambiane nianze story mbali nifanye. Nimewaeleza Wakristo wanakufa, Waislamu wanakufa. So Mungu wetu ni mmoja. Na nimewaeleza ndugu zangu, ukitaka kujua Mwenyezi Mungu, chukua hiyo Biblia yako. Ambia Mungu akupe ufahamu wa kuifahamu. Usisome kama gazeti. Iende tu deep. Itakupeleka msikitini kama sisi ilivyotupeleka.
Na njia salama ya kusalimika. Maana Mwenyezi Mungu anatuambia mali na watoto ni mapambo ya dunia, utaiacha. Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya kitabu yake Korani, maana tumekupa mali na watoto ndio unatuasi. Siku ya mwisho utatujia, siku ya kiyama utatujia peke yako. Hiyo mali yako na watoto tutairithi. Sasa usijiangalie ukafanya kiburi juu ya mali. Tafadhali. Mali isikupe kiburi, utaiacha ndugu yangu.
Naam.
Mbele ya Mwenyezi Mungu utaenda na mwanao, ati mwanao amesoma ama ni nani, we ni profesa, utaenda peke yako ndugu yangu. Au utaenda na pastor huyu anakuhubiria kanisani akikwambiaga Yesu ni Mungu. Wewe nimekuambia usingoje kusomewa na pastor. Ukipata hii ujumbe, chukua kitabu ya Mwenyezi Mungu, Biblia. Na wallahi ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna mahali Mariamu aliambia Yesu babako ni Mungu. Sijui kama mmenielewa. Hakuna sehemu ndani ya Biblia. Na hiyo hiyo Biblia mimi nimeisoma in and out. Hakuna mahali Yesu amesema mimi ni Mungu niabuduni. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama nilivyoambia hapo mbele. Mwenyezi Mungu anasema hata Biblia ukisoma kuna sehemu Yesu anakuta wanafunzi wake wanauliza mna chochote mmebakisha chakula? Yesu anamwambia tuko na samaki hapa na mkate. Akala. Wakampa akala. Na baada ya kula unajua nini inatokeaga? Utaenda tu chooni. Hiyo ni given, hiyo ni nature. Yesu kuna sehemu anakuta na wako kwenye mashua na watu yake na wanafunzi wake wanasafiri. Mawimbi yakatokea. Yesu alikuwa amelala, walibidi kumwamsha. Sasa mimi nashangaa mwenye kusema Yesu ni Mungu na ili hali huu Mungu gani anayekula chakula na huku kuingia na kutu amelala. So kile ningeomba, msifanye kitu kwa ushabiki. Ushabiki itakuingiza motoni tu. Isiwe ile ya Gor Mahia na FC. Ushabiki, tafuta Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, dada yangu. Wewe mtafute Mwenyezi Mungu kivyako. Chukua kitabu ya Biblia. Pengine Korani itakuwa ni mzito kwenyu. Soma Biblia, mwambie Mwenyezi Mungu akupe kuijua hiyo kitabu na akupe ufahamu wa kuweza kuisoma na kuielewa. Itakupeleka msikitini. Maana Yesu tunaambiwa na Biblia, Yesu akihubiri kwenye sinagogi. Sinagogi ni hiyo hiyo Biblia inatutafsiria sinagogi ni msikiti. Yesu alifunga saumu, Yesu alitoa zaka, Yesu amehiji. Hakuna kitu Yesu hajafanya ambayo Muislamu anafanya. Leo hii mimi nimesoma na alhamdulillah, baada ya kusilimu ndio nimejua vitu mingi kwamba Ukristo si Yesu wala si dini, ni cheo. Hata Ruto huyu rais wa Kenya saa hii kwa mujibu wa Biblia ni Kristo, maana ni mfalme. Uhuru Kenyatta, wote hao nani Kenyatta original ni hiyo ni Kristo kwa mujibu wa Biblia, ama nabii kama Yesu. So
Naam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair, asantum sana. Jazakallahu khair kwa wale wafuatiliaji wetu ambao kwamba wanafuatilia chaneli yetu ya leo ya Koech Abubakar Dawa Kenya, na wako katika kipindi cha kutoka katika giza na kuingia katika mwangaza au katika nuru, ambao kwamba ni kipindi maalum kwa ajili ya watu waliosilimu. Leo alhamdulillah tumeweza kukutana na ndugu yetu ambaye kwamba anajulikana kama Mustafa Kamau, ambaye kwamba ametusimulia habari ya kwamba kabla kuwa Muislamu alikuwa dini fulani na dini fulani. Kwa hivyo kwa leo naona tutamatishia hapa kwa kipindi chetu inshallah. Kwa hivyo ndugu yangu, shukran, barakallahu fikum wa jazakallahu khair inshallah. Na natumai pengine video hii itazidi kuwa ni taa mbele za watu wengine na kuweza kuangazia watu wengine na kujua haki, na pia vile vile kujua kwamba ikiwa Mustafa Kamau aliweza kusilimu, je, mimi ni nani nisiweze kusilimu? Mimi ni nani nisiweze kusilimu? Kwa hivyo
kwa kumalizia, ni watu wengi sana wamesilimu kupitia sisi. Si mimi, ni Mwenyezi Mungu, lakini kupitia kwangu. Wengi unawapea dawa, unawaonesha kitabu yao, hiyo Biblia. Ya mwisho akisoma kwanza, kuna mmoja alisilimia hapa mpaka alilia machozi aliposoma Korani, akakuta vile nimekuambia, sisi tumesilimu juu ya Muhammad ametumwa kwa dunia mzima. So ni wengi wamesilimu kupitia sisi. Kwanza huyo alisilimu kuanza kusikia kumuonesha Yesu vile anasema, si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. So ni wengi wamesilimu kupitia sisi na tuko tayari kusaidiana wengi kuongeleshana. Usipuuze maneno ya Kamau ati utasema huyu ni waya hana kitu. Sikiza yale yanatoka kwa mdomo yangu, wachana uwaya yangu, wachana vile mimi niko. Sikia ile maneno natoa. Kama yatakujenga, na mtu mwenye akili ni yule akipewa kitu huenda anaifanyia kazi. Leo hii nikwambia Abubakar usipite ile njia, utakaa uangalie kweli hiyo njia Mustafa kwa nini ameniambia nisipite. So wewe Mustafa akikwambia kitu, wewe sikiza tu, usipuuze, enda jioni ukiwa kwako, tafuta Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akikupea Uislamu amekupea kila kitu. Na akikunyima Uislamu amekunyima kila kitu. Usione una magorofa na wewe si Muislamu, jua hauna chochote. Mpaka Mwenyezi Mungu akupenda ukufungulia Uislamu. So alhamdulillah mimi naamini hivyo na hivyo ndio iko.
naam, sadakta.
Zaidi ya Uislamu hakuna. Maana hii dunia ni siku mbili tatu tu tutaondoka.
Sasa unajua utaenda nini kwa Mola wako? Wewe utaenda kusema Mungu ni watatu ndani ya moja, ni yako. Utaenda ukisema Allah ni mmoja aliumba mbingu na ardhi na akaumba mpaka huyo Yesu, ni juu yako. Sasa wewe niamue, njia ni mbili, umkufuru Mwenyezi Mungu ama umshukuru.
Barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote tuendelee kuwa Waislamu na ingize wote wawe Waislamu.
Amin, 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 amin. Basi tunafunga kipindi chetu kwa siku ya leo tukitamatisha kwa sote pamoja kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.